Yote kwa yote, hayo ni 9.
10. Wewe mamdogo vipi mamdogo?
Safi tu. Hayo ni 9. 10
Watu ndo wanasubiri la 10
ni Singida Black Stars.
tena,
Dadeki.
Tunarudi kwa Singida Black Stars. Hilo ndio jambo la 10 ambapo sasa Singida Black Stars imemsimamisha kocha wao mkuu Patrick Aussems na msaidizi wake Dennis Kitambi. Afisa habari wa Singida Black Stars utamsikia hapa alichokizungumza, lakini nataka ni nukuu taarifa ya Singida Black Stars wao kwa nini wamefanya hivyo ambavyo wamefanya. Taarifa kwa umma. Tunapenda kutaarifu wadau na mashabiki wa timu yetu kuwa bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Stars imefikia uamuzi wa kuwasimamisha kazi makocha Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi kuanzia leo tarehe 25 mwezi wa 11 2024. Uamuzi huu unatokana na mwenendo usioridhisha wa timu yetu katika mechi tatu mfululizo licha ya jitihada zote kufanyika kutoka kwa uongozi wa klabu kuwapatia benchi la ufundi. Katika kipindi chote ambacho Aussems na Kitambi hawatakuwa kazini, timu itakuwa chini ya mkurugenzi wa ufundi Ramadhan Nswanzurimo kama kocha mkuu na Muhibu Kanu kama kocha msaidizi. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu Singida Black Stars tarehe 25 mwezi wa 11 2024. Na wakati haya yanatokea kwenye msimamo wa ligi kuu baada ya mchezo wa leo, Singida Black Stars wako nafasi ya 4. Wamecheza michezo 11, wameshinda michezo 7, wamedraw michezo 3, wamepoteza mchezo mmoja, wamefunga magoli 15, wameruhusu magoli 6, wana faida ya magoli 9, wana alama 24. Ikumbuke alama 24 anazo pia Azam ambaye yuko nafasi ya pili, anazo pia Young Africans ambaye yuko nafasi ya tatu. Na Singida yuko nafasi ya 4, michezo yake 11 ana alama 24. Lakini kocha amesimamishwa kwa sababu ya matokeo mabaya katika michezo mitatu, na katika michezo hiyo mitatu amepoteza mchezo mmoja, amesare michezo miwili na amepoteza mbele ya Yanga
Amesare mechi tatu.
yaani mitano ya mwisho.
katika michezo mitano ya mwisho ambayo amecheza, na ndo ameitaja hapo katika michezo mitatu ya mwisho.
Okay. Okay.
Hiyo michezo mitatu ya mwisho amesare michezo miwili na amepoteza mchezo mmoja.
Mechi mbili amepoteza na Yanga.
Alisare na Coastal Union pamoja na Tabora, alafu alipoteza dhidi ya Yanga.
Basi Tabora. Mimi ngoja niambie kitu kimoja. Tutaendelea kusema kwamba Kibu Denis anafunga goli moja kwa msimu. End product yake ni shida. Tutaendelea kusema Kibwana Shomari akipanda mbele hawezi kuwa na end product nzuri. Tutaendelea kukosoa. Kwa wachezaji watakao kuwa wanafanya vizuri wa hapa nyumbani and then wanatakiwa kupata pongezi kubwa. Hao wachezaji niliowataja, pengine kuna muda unakaa chini unasema wakipata kocha mzuri akawatrain vizuri, akawaongezea baadhi ya vitu, atakuja kuwa wachezaji wazuri. Lakini nikwambie kitu, makocha huo muda hawana. Makocha wanaofundisha timu za Tanzania muda wao ni mchache sana, ni mchache kweli kweli. Inabidi wadili tu na matokeo ya timu kuliko kudili na mchezaji mmoja mmoja kumuimprove. Inashangaza sana kazi ambayo ameifanya Aussems ni kazi kubwa ndani ya muda mfupi. Unajua ameletewa wachezaji wengi wapya.
Wapya.
Kila mchezaji anaongea lugha yake pale. Ni wachezaji ambao walihitaji miezi miwili mitatu kuweza kuungana vizuri. Lakini pia ukiangalia Singida ni timu ambayo imehama kutoka kwa ile Singida Fountain Gate, I mean EF. Umeona wachezaji wametoka huku, kwa hiyo ni rundo la wachezaji wamekutana pale, wanakabidhiwa kwa Aussems, and then ndani ya muda mfupi inabidi waungane, matokeo yaanze kupatikana. Aussems alihitaji pre-season, amepata ile pre-season, ameanza msimu, ameshinda karibu mechi 4 mfululizo. Baada ya hapo amesare mechi moja kama mnakumbuka, akashinda nadhani mechi 2 and then akaja kupoteza mechi na Yanga. Uliona game aliyowapa Yanga. Yanga walishinda 1-0, mechi ilipigwa Zanzibar. Ni performance ambayo kila mtu aliwapigia makofi Singida, kwamba siku zote walikuwa wanasema Singida ni tawi la Yanga, lakini kwa namna walivyocheza hakuna hayo maneno, hakuna mtu alikuwa anazungumza yale maneno. Ni kwa sababu watu waliona performance kutoka kwa Singida, na kuna nafasi nyingi walipoteza, inawezekana ongeza kushinda ile game. Wametoka hapo wamesare mechi 2, wamesare mechi na Tabora. Tabora ambaye ametoka kumnyuka Yanga magoli 3. Tunazungumza karibu 90% ya kikosi cha Tabora ni wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo yenyewe ni timu ambayo ina quality kwa sasa. Wamesare na Coastal Union kama unakumbuka. Coast ndio hii ambayo imesare goli 2-2 na Simba hapa. Kwa hiyo ni mechi ambazo Singida kudondosha alama ni kitu cha kawaida. Hakikutosha kumuondoa mwalimu. Huyu mwalimu ambaye amekabidhiwa wachezaji kibao na amewaunganisha ndani ya muda mfupi, lakini watu wamemnyoa. Kwa hiyo sasa hivi Fadlu
Inawezekana kuna maelekezo labda alikiuka.
inaweza
Tunaanza kwanza hapa kwenye ufundi, hapa kwenye maelekezo hapo mimi nadhani ndo kwenye shida, kwa sababu kama timu imecheza michezo 11, imeshinda michezo 7 na katika mechi 5 za mwisho imepata alama 8 kati ya 15, maanake imevuka hata nusu ya alama ambazo itakiwa kupata.
7. Yeah, sure.
Kwa nini aonekane kama amefanya vibaya? Kwamba wao malengo yao ni kushinda mechi zote au ni nini ambacho kinatokea? Ni hapo ndo swali ambapo lipo la msingi.
Sijui alipewa malengo gani. Kama viongozi wa Singida walimwambia Aussems wanataka ubingwa, and then watakuwa walimpa malengo makubwa sana. Kwa sababu mimi ninachokiona this season Singida ni kupata nafasi ya shirikisho, kwa maana ya kwenda kombe la shirikisho barani Afrika. Hizi nafasi mbili za juu kwangu mimi nakwambia unatakiwa kufanya extra extra kupata nafasi mojawapo. Hizi nafasi mbili za juu ni ngumu sana kuwashusha Simba na Yanga. Ni ngumu, yani ni ngumu kweli kweli.
Tabora.
Singida ni timu ambayo nilikuwa nadhani msimu huu wakipata nafasi ya tatu au ya nne and then watakuwa wameachieve project yao itakuwa inaendelea vizuri, kwamba msimu ujao tutacheza michuano ya kimataifa, lakini pia tumepata nafasi kwenye nne bora, tuko sehemu salama. Kitu ambacho nilikuwa naona kabisa kwa 100% Aussems anaenda kufanyaje kuwapatia, lakini watu wamemnyoa, yani watu wamemnyoa.
Kwa kifanikiwa.
Na taarifa ambazo mimi niko nazo, mazungumzo yanaendelea na kocha wa zamani wa Yanga Miguel Gamondi. Kwa hiyo inawezekana hata hayo maelekezo Kamanda Jeff hayapo. Watu wameona Gamondi anatamba huko Zanzibar, yuko beach muda wote, watu wanasema huyu tumwache vipi?
Anapepea tu. Inabidi tuende naye huyu.
Lakini unajiuliza alichokifanya Gamondi pia Aussems amewahi kukifanya akiwa na Simba. Ameipeleka Simba quarter final, you see. Ni huyu Aussems ambaye ametoa ubingwa akiwa na Simba, tena Simba ambayo ilikuwa inacheza expansive football, you see. Kwa hiyo alichokifanya Gamondi, Aussems anaweza akakifanya, lakini watu wameona Gamondi ni bora kuliko Aussems.
Taarifa zinaeleza hivyo.
Unashangaa Gamondi naye anaenda pale watu wanamnyuka, kwa sababu Singida sio Yanga, Singida sio Simba. Na hichi ambacho kimefanyika kwa Yanga na Gamondi, kwa Aussems na Singida, Fadlu mwenyewe atakuwa anakaa pembeni anaangalia, anasema
Hapa kuna balaa.
hii ndo sehemu ambayo unafanya kazi, sehemu ambayo ukisare mechi mbili, ukipoteza moja, watu wanakunyoa tena bila wembe.
Unaonyolewa
Yani
bila kutia maji. Anyways, sasa hapo huyo ni Aussems ambaye amesimamishwa kwa mujibu wa taarifa ambayo imetoka pamoja na msaidizi wake. Kamanda, wewe unasema kwamba unahisi labda kama kuna jambo jingine. Kwa nini unahisi ni hivyo? Kwa sababu mimi pia bwana sitaki kuamini sana kuhusiana na matokeo haya ambayo yanazungumziwa kwamba ndio sababu. Mimi siamini sana kwenye hilo, lakini wao wenyewe wamesema ndio sababu.
No, of course sikuwa serious sana kwenye hilo, lakini tukizungumza ukweli, kwenye maisha unajua unatakiwa uwe na balance sahihi ya matarajio. Hautakiwi kuwa na matarajio makubwa sana kwenye kila kitu, lakini pia hautakiwi kuwa na matarajio madogo sana, kwa sababu uta end up hujaachieve kitu chochote. Lazima uwe na matarajio ambayo unajua unaweza ukayafikia, yani ubalance katikati. Sasa nakumbuka kuna siku moja tuliwahi kukaa hapa na Hans, nikakumbusha kuna timu zimewahi kufukuza makocha na zikafanya vizuri. Kwa mfano Chelsea ni maisha yao ya kawaida kufukuza makocha, lakini sasa kuna wakati ile hali inakuwa ni hali ambayo hauwezi kuisustain kwa muda mrefu.
Ni kitu tu cha kawaida hicho.
Yani uwezi wewe Jessica, kama umezoea kila siku unakula mlo mmoja, inawezekana kuna siku yani njaa ikakushika kiasi kwamba hiyo hali ukawa yani umekula mlo mmoja, lakini hapana, bado nahitaji kula tena, unajua.
Unatafuta na mwingine.
Kwa hiyo ambacho nakiona kwa Singida ni kwamba Either labda kuna uhusiano ambao umeharibika kati ya uongozi na benchi la ufundi, of which kama ingekuwa kesi ya kwamba anaondoka kocha mkuu alafu msaidizi wake amebaki kama interim akisubiri maamuzi mengine, tunaweza tukasema kweli hilo limetokea, lakini ni kocha na msaidizi wake ambao wameondoka.
Na. Na msaidizi wake.
Of course anachozungumza Hans sio mtu wa kwanza. Several waandishi wa habari na wadau mbalimbali wameanza,
Ikumbukwe pia Gamondi aliondoka na msaidizi wake Yanga.
ndio hicho nasema kwamba wameanza kuzungumza wakimhusisha Gamondi na hii klabu ya Singida. Lakini pia unajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho Gamondi anaweza akakiongeza ambacho yeye au Aussems hakukifanya, kwa sababu yes, klabu ni yako na una maamuzi ya mwisho ya kufanya unachojisikia, lakini you can imagine mtu ambaye mmeingia naye mkataba alafu unamfukuza kwa mazingira kama haya. Kuna vitu viwili ambavyo vinatokea. Cha kwanza ni hasara ya kifedha, of which inawezekana unazo nyingi sana kiasi kwamba hiyo sio issue. Lakini pia hii ni hali ambayo inawaonyesha hata wachezaji kwamba hii ni timu ambayo jambo lolote linaweza likatokea, kwa sababu hauwezi ukamconvince mtu kwamba ni kwa sababu ya matokeo, kwa sababu mpaka kufikia sasa hivi Singida wao walikuwa wanategemea wawe wanaongoza wao ligi, wana clean sheet kwenye kila mechi.
Wakati wowote.
Wale matokeo ambayo wameyapata ni matokeo ambayo tunategemea Singida United wayapate. As a matter of fact, Singida ndio wao tu.
Singida Black Stars.
Ndio wao tu.
Okay.
Ndio wao tu. Umeelewa? Kwa hiyo yani ukifikiria zaidi au ukitafakari zaidi, inawezekana wamepata matokeo mazuri kuliko hata kile ambacho walistahili kukipata, kwa sababu Aussems amepata kikosi chake cha kwanza mapema sana, lakini kila mtu alikuwa anajua kwamba haya ni matokeo ambayo hayawezi kuwa sustainable kwa msimu mzima. Yani hatutegemei, kuna wakati kitu kitatokea tu, kwa sababu kwanza hawa wachezaji ambao wanacheza leo Singida, yes, quality yao ni nzuri, lakini sio daraja la kama wale walioko labda Simba, Yanga na Azam. Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye ni anaanzia hapa kwenye average kuelekea okay na sio superb, mara nyingi hiki kinachotokea kwa Singida tulikitegemea. Kwa hiyo yani ukipiga mahesabu sahihi kwamba mpaka kufikia sasa hivi kwenye mechi ngapi ambazo wamecheza, 11, wameshinda jumla ya mechi 7.
11. 7.
Ligi bado imebakiza mechi zingine 21, mechi 19 kwa wao, ambazo tunaweza tukapiga mahesabu kwamba katika hizi mechi 19 Singida watapoteza maximum labda mechi nyingine 3, ambacho kwa msimu mzima watakuwa
Mechi 19. 19. Poteza mechi 4.
wamepoteza mechi 4. Ukirudi nyuma msimu uliopita, Azam, Simba walipoteza mechi 3 katika nafasi walizokuwepo ya pili na ya tatu.
Walizokuwepo ya pili na ya tatu.
Bingwa alipoteza mechi 2. Kwa hiyo wewe kama Singida ukipoteza mechi 4 kwenye msimu mzima, umekuwa na msimu sahihi kabisa ambao unaweza ukajaribu kujengea hayo malengo ambayo umeyapata katika msimu ujao. Kwa hiyo nashindwa kuelewa kwamba ni shida gani ambayo imetokea ambayo wao wameonelea.
Sasa
Sometimes kocha anafukuzwa kwa sababu ya vitu vingine kabisa ambavyo labda imeshindikana, kwamba bwana, kwa hiki kilichotokea hatuwezi kuendelea na wewe. Kwa mfano kuna kocha amewahi kuwasha gari akaenda kumpiga shabiki. Vitu kama hivyo vikitokea, there's no turning around.
Hivyo nakumbuka wakati Ucheba anaondoka Simba alizungumza nini?
Umeelewa?
Hebu tukumbushe.
Alisema viongozi hawana elimu.
Inaweza hiyo kauli ikarudi na
Na akasema hii klabu haitofanikiwa mpaka ibadilishe aina ya viongozi iliyokuwa nao.
Kuna
Sasa kwa Aussems ndo ameanza na timu toka inaanza pre-season, amekuwa nayo kwa muda wote, na kila ambaye anaiona hii taarifa anashangaa, na sio anashangaa kwa bahati mbaya, anashangaa kulingana na mwenendo wa timu jinsi ambavyo upo.
yeah.
Kila mmoja anakubali kwamba timu inafanya vizuri. Sawa, sasa wameamua kutengana naye, na anayetajwa kuja sasa ambaye ni Miguel Gamondi, kama kweli atakuja, ni chaguo sahihi, ni wakati sahihi, au ulipaswa waendelee kwanza kukaa na huyu huyu aliye naye?
Samahani Evans, kabla hujazungumza. Jessica, naomba nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Inawezekana kuna sababu nje ya uwanja zimemuondoa Aussems, lakini pia inawezekana hazipo. Watu wamemwona Gamondi pale kwamba
Ehe, ndio hicho.
Ana hang tu.
bwana kwamba alafu unakuta mpambe anampigia bosi, bana unajua Gamondi, unajua Gamondi hana kazi, tumchukue huyu.
Kwamba yupo tu. Mnaacha kocha la boli lile. Kwa sababu sasa Sawa, tumchukue, lakini je, huyu aliyopo ana ubaya gani?
Tupo kama ndo hapo kamanda uko kwenye game
Tunakutengenezea.
Naam.
muda mrefu. Mimi nakwambia ukweli, hawa viongozi wa timu za Tanzania wanapiga simu kwa waandishi wa habari, kwa wachambuzi.
Yeah.
Oya, yule mchezaji wa Sivita umemwona, tumsajili anatufaa.
Ili mtakapokuwa mnamkanga.
Sasa si unajua tena utapata chochote kitu, namwambia chukua mali ile. Akija hapa ndani ya miezi 6 wameterminate mkataba.
Watu hawamuelewi.
Umeona? Ni viongozi ambao tuko nao kwenye mpira wetu. Yaani hapo unashangaa ni mpambe mmoja akampigia kiongozi simu. Tumchukue Gamondi bwana.
Amemaliza kazi.
Kocha la boli leo, umeona ilivyoipa mafanikio Yanga, lakini Yanga sio Singida.
Kwanza huyu kocha hajui kumtumia Gwede. Hajui kumtumia Gwede vizuri. We Gamondi ukuona alichofanya akiwa na Gwede?
We una mchezaji yuko pale anaambiwa ni kuni ya akiba, wakati tumemsajili kwa pesa nyingi.
Tumchukue. Afu nasikia kiongozi naye anasema kweli bwana. Kweli bwana. Pesa si ipo? Oya, terminate mkataba kesho. Osemzi anaamka asubuhi anakutana na barua, you are sacked.
Lete chombo.
Maisha yanaendelea.
Turudi kwenye point yetu. Vitu kama hivyo vinatokea kwenye mpira wetu, lakini je, Singida wamefanya maamuzi sahihi kwa wakati huu?
Yes. Mimi hapana. Yaani labda iwe ni shughuli nje na mpira wa miguu. Yaani kwenye maisha yako uko nje na watu wako. Ila kwenye kinachotokea kwenye pitch wamekosea, kwa sababu ukiwaza mechi 11 mtu anashinda mechi 7. Labda utanikumbusha. Toka mara ya mwisho Mtibwa anakuwa bingwa kwenye nchi hii. Ukimtoa Azam amepata ubingwa mara moja, ni nani mwingine amewahi kukaribia ubingwa?
No.
Kwamba unataka kuniaminisha Singida Black Stars
Yaani ni huyo huyo tu Azam ambaye ndo amekuwa akipita hapo katikati.
ni mara moja, sio akipita mara ngapi, ni mara moja tu.
Si mara moja kuchukua ubingwa afu mara pili ya kukaa katikati ya Simba na mara mbili au mara tatu ya kukaa.
Mimi nazungumzia kuupata huo ubingwa. Yaani unaona ni ngumu kiasi gani kwenye karibu miaka 20 ni mtu mmoja tu ndo amefanikiwa
Ni huyo huyo tu mmoja. Sio karibu, ni miaka 23.
ku take over mbele ya Simba na Yanga. Unajaribu kuwaza kwenye timu hii mpya, kwa sababu Singida Black Stars ndo msimu wa kwanza kwenye ligi. Yaani achana na historia za ilikotoka, si imepitia wapi. Tunaizungumza Black Stars ndo msimu wa kwanza kwenye ligi hii. Unategemea ilikuwa ina huo ubavu wa kwenda compete kugombania ubingwa mbele ya Simba na Yanga, ambako uwekezaji wa Azam Singida Black Stars bado hajafika, ila Azam ana struggle kupata huo ubingwa.
Ni ngumu.
Kwa hiyo kuna vitu wanavifanya mimi kwangu sio vitu sahihi. Naamini Aussems angeendelea kubaki ndani ya Black Stars, kuna vitu vingi vizuri tungeviona. Kufungwa na Young Africans so issue. Yaani kama ingekuwa ni kufungwa na Yanga, tunazungumza leo Fadlu kutakiwa kuwa pale, kwa sababu alinyolewa na Young Africans. Umesare na Tabora, umesare na Coastal ambaye pia amesare na Simba ambayo ina wachezaji wana ubora mkubwa kuliko wachezaji unaowamiliki wewe. Unaona kabisa kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye mpira wetu, kuna muda vinatushangaza. Kama ni mambo ambayo hayaendani na kinachopatikana kwenye kiwanja, naweza nikawaelewa. Ila kama ni kwa sababu ya matokeo haya tunayoyaona kwa daraja ya timu ambalo wako nalo Black Stars, mimi naona kuna struggling kubwa zaidi inawafuata hapo nyuma, na sidhani kama ambacho ameshindwa kukifanya Uchebe anaweza kujifanya Gamondi kwenye daraja la timu walionayo dhidi ya Simba na Yanga.
Mwisho wa siku Tabora watu wataanza kuogopa kukutana nao. Mechi ya pili wanakutana nayo, na timu wanaweza kukutana nazo, kocha chali, wanafukuzwa kocha. Sasa sijui itakuwaje. Hawanyuki wanang'ata vibaya sana. Tutarudi hapa muda si mrefu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.